Mwamini Bwana katika njia zako zote. Wewe mwamini Mungu hata kama huoni tumaini. Wewe mwambie tu Bwana, mimi nakuamini.
Amen. Amen.
Mwambie tunakuamini na kupenda. Yesu nisaidie.
Amen.
Unaposema, unapotamka toka ndani ya moyo wako, kuna vitu ambavyo Mungu anaachilia. Kuna baraka ambayo Mungu anaachilia kwa sababu unamwamini. Neno si linasema Ibrahim alihesabiwa haki kwa nini? Kwa imani. Sasa imani maana yake kuna vitu mwilini havikuwepo, kuna vitu havijatokea. Mungu anamwambia Ibrahim, Ibrahim, nitakufanya kuwa taifa kubwa. Ibrahim hana mtoto. Ibrahim anapomuuliza Bwana, utanifanya namna gani mimi niwe taifa kubwa? Anasema nitakupa wewe na uzao wako nchi hii, nitakupa wewe na uzao wako. Ibrahim wakati huo hana uzao. Alafu Mungu anamwambia Ibrahim, toka nje, angalia, unaziona hizo nyota? Anasema ha, ndivyo uzao wako utakavyokuwa. Wakati huo Ibrahim hana mtoto na ni mtu mzima, ndoa ina miaka. Ibrahim haoni mtoto, lakini Mungu anasema mimi nitakupa wewe pamoja na uzao wako. Maanake Ibrahim alichokifanya, aliamini vile Mungu anavyosema, akakichukua kizima kizima, hakupata mashaka kwamba itakuwaje. Watu wengi mnaomba huku mnajiuliza uliza, mnamwamini Mungu huku mnajiuliza uliza. Kwa Mungu wewe jitupe, tumwambie Bwana, mimi ninakuamini ili utanipa. Mwamini kwamba Mungu ninakuamini nitajenga tu. Mungu ninakuamini nitakuwa na biashara tu. Mungu ninakuamini nitakuwa na huduma tu.
Amen.
Yaani vile unavyoendelea kusema, unavyoendelea kukaza, unavyoendelea kuamini, na ndivyo Mungu anavyoachilia kwenye maisha yako.
Amen. Amen. Amen.
Ni jukumu lako tumwambie Bwana, mimi niko hapa. Niko hapa. Nimeshindwa, kuna vitu siwezi. Mwambie Bwana, nimeshindwa. Ninakutaka wewe. Najua Mungu wewe unaweza. Nami nimewaambia hivi, mtu asiye na sifa za Mungu ndani, niliwafundisha, ni ngumu sana kumwamini Bwana. Ni ngumu. Ni ngumu. Kwenye vichwa tumejaza mambo yasiyo ya msingi. Tumejaza manyimbo ya dunia. Tumejaza tabia za dunia. Tumejaza matamthilia ya mapenzi. Yaani nikusema wengine hapa tuwafunue vichwa vyao ni mapenzi, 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 mapenzi. Mapenzi tu, mapenzi, mapenzi. Sema mapenzi. Sema tena mapenzi, mapenzi.
Mapenzi, mapenzi, mapenzi.
Sema tena mapenzi. Yaani tumejaza takataka. Vitu ambavyo havifai tumejaza kwenye akili. Mtu anayemwamini Bwana anayetaka imani yake isivurugwe. Kuanzia kitu unachotizama, unaangalia hiki ninachokijaza kina faida kwenye safari yangu ya mbinguni. Unanisikia? Mimi natembea kwenye nyumba zenu. Nafika kwenye nyumba zenu, unakuta mtu aliyeokoka, mimi sijui, labda mimi nina matatizo, nijiweke mimi ndio nina matatizo. Umekaa na watoto wako, umekaa na watoto wako, mnaangalia sijui tamthilia, sijui ni movie, umpo na watoto wako, kudadeki akamshika mkono, akakamata kapinda kakabaka. Umeokoka. Umefanya nini? Hapo siku huyo huyo mtoto ukamwambia kitu akakutamkia hilo neno, utafanyaje? Amekosea? Semeni tu amekosea.
Hapana.
Amekosea?
Hapana.
Hapana.
Eh?
Hapana.
Angalieni, imani hii inalisishwa. Mimi niwaambie, mimi nilitoka mikononi mwa wazazi waliookoka. Mahali nilipolelewa ni watu waliookoka. Na nisikia watu wa Mungu, ukiniona nipo hivi leo, kuna mchango wao.
Amina. Amina.
Kuna vitu niliviona kwa macho. Kuna mambo nilijifunza kwa macho. Mtoto wako anajifunza nini? Anaposema mlee mtoto katika njia impasayo, hata iacha hata uzeeni. Sio kanisani tu. Kuanzia nyumbani fuatilia watoto wako wanaangalia nini. Hata akienda kwa jirani anaangalia nini. Na nisikia watu wa Mungu. Kwa sababu lazima uulinde uzao wako. Wewe umebeba agano, maana yake na uzao wako umebeba agano. Huyu mtoto leo unayemwona mdogo, kuna siku ambayo usipomwangalia vizuri atakutoa machozi. Waulize wazazi ambao Wanalia kwa habari ya watoto wao. Waulize. Waulize tu. Mahali ambapo ulitegemea mtoto akusaidie kwenye mambo fulani, unamuona huyo mtoto ameegemea kwenye ulevi. Unasahau kwamba alipokuwa mdogo wewe ulimjaza mambo ya ulevi, ulimjaza mambo ya disco. Yaani upo na watoto wako unaangalia movie watu wanacheza disco, upo na watoto, wewe umeokoka wewe. Wewe umeokoka. Umeokoka. Unaenda mbinguni. Wangapi wanapajua Morogoro? Wangapi wanapajua Morogoro? Hata kwa kupasikia tu. Hata kama hujawahi kufika. Kule Morogoro kuna kijiji kinaitwa Mbingu. Sawa eh? Wote mnaosikiliza Bongo Flava kile kijiji mtafika. Lakini mbinguni kwa Mungu hamtafika. Mimi nawaambia ukweli. Hamtafika. Sijui huu ni wokovu wa namna gani ambao umeingia. Mimi sijui. Sijui. Lakini hamtafika. Hamwezi. Hamwezi. Yaani wewe usipoelewa kwamba nina jukumu la kutunza uokovu wangu, hamtafika. Hautafika. Ili ufike unahitaji ujitunze kuanzia unachosikia. Sio kila mtu ataingia jehanamu kwa sababu alitenda dhambi. Kuna watu wataingia kwa sababu walibeba na mambo ya watu wengine. Jiepushe. Ukiona mtu hata ana lugha mbaya, yani ukikaa naye yeye anazungumza mabaya, hamna la kukujenga kiroho, jiepushe. Kwa sababu taratibu yanaingia. Biblia inasema chachu kidogo huchachua donge zima. Ukimwona mtu ameanguka, kuna mahali alianzia. Mtu haanguki ghafla. Mnanisikia watu wa Mungu? Kuna vitu alianza navyo, kuna mambo aliruhusu, ndio maana huyo mtu akaanguka. Kuna tabia alizoruhusu, kuna mwenendo, kuna mambo alipuuza madogo madogo. Mimi narudia tena, na hili limekuwa tatizo, limekuwa tatizo kwenye makanisa. Yaani mchungaji mmoja nimekaa naye aliniambia kitu mpaka nikashangaa. Labda ngoja nikiseme, pengine hatukisemaki. Akaniambia akakuta wamama, kulikuwa na kambi la wamama. Sasa mke wake akawa amehudhuria lile kambi. Akakuta wamama wanazungumza. Sio wamama ambao hawajaokoka, wamama ambao wanasema wameokoka, wanazungumza kwenye kile kikao, wanasema ha? Yani unaolewaje na mwanaume ambaye hamjajaribu? Ukifika kule hawezi. Wameokoka. Wameokoka. Nimesema wamefanya nini?
Wameokoka.
Wanasali kanisa la watu walio wapo kwenye kambi, wamekaa mama kama sita. Hilo ni kanisa la namna gani? Hao ndo wamama ambao tunategemea washauri wa kina hekima. Ama wanasema ujaribu kwanza. Ndo wamama ambao tunategemea kwamba Biblia imesema wamama watu wazima wawatie akili mabinti wadogo. Hao ndo tunawategemea. Wanasema namna hiyo, wanaamini namna hiyo. Mimi sina hakika sana. Sina hakika sana kama watu wanaamini kwamba mbingu ipo, mimi sina uhakika. Lakini anayeamini kwamba mbingu ipo na jehanamu ipo atajitunza.